Haribika Sheikh, kama upande wa Masaki kule kuna club ambazo za vijana wanamea mashoga watupu, wanapiga madansi kule, wanarukaruka.
Ndio. Ndio.
Ukiona zile clip unalia Sheikh.
Hatari.
Au ile clip ya Kenya mpata kuiona ile ya mtoto anafundishwa namna ya ushoga na walimu wa shuleni.
Ah.
Nilisema sana siku ile mpaka nikasirika kabisa.
Mm.
Tukusanya waandishi wa habari wengi kufanya press conference. Kaambia hii haiwezekani kitu kama hiki bwana.
Ndio.
Tutaharibu, tutakuwa na mtu gani? Baadaye tutakuja kuwa na imamu shoga Sheikh. Tutakuja kuwa na mtu khatibu alhamdulillah shoga. Haiwezekani kitu cha namna hiyo.
Si juzi hapa Mwanza tumestuka tukaona ziko baadhi ya shule ambazo zinahusisha walimu katika kuanza kulitengeneza hili jambo ili kwa watoto wa kiume lionekane kama jambo la kawaida.
Jambo la kawaida, kawaida, haki yao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, hapo ndio kwenye hatari yenyewe. Yaani kwenye hatari yenyewe si kama hawa watasimama kwenye majukwaa waseme sasa sisi tunasema kwamba watoto wa kiume hamna, hawezi kusema, sio kwa Tanzania leo. Lakini watakachofanya watakwenda taratibu chini, wahusishe kutengeneza mazingira ya walimu na wasimamizi na nani kwenye baadhi ya mashule, and then itaonekana kama ni jambo la kawaida, and then watoto wa mitaani, and then nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, sisi tulikuwa na jambo kubwa kidogo tulikumbana nalo hapa Mwanza kama mwezi mmoja uliopita. Tunaendelea kupambana nalo na uchunguzi unaendelea, na ndio maana hatujalipigia kelele sana. Lakini maana yangu Mheshimiwa Mufti ni kwamba kama Mwanza limefika, Dar es Salaam lilishapitiliza.
Alishapita mikoa ile yote.
Uko na mimi? Kama Mwanza limepita, basi Tanga kwanza kuna shida kubwa.
Kuna shida kubwa zaidi. Juzi nilizungumza kule Mkinga kwamba mahesabu yanatuambia
Ndio, na mimi Mheshimiwa Mufti nasema kwa upande wa serikali ya mkoa sisi hatutofinya maneno.
kabisa.
Hatutofinya kabisa maneno, lakini jambo lingine kubwa kabisa ni kwamba haya maandamano ya mkoa ya kwetu Mwanza, tumemwona juzi Said Hassan kayaongoza mwenyewe.
Ndio. Mmeiona hiyo? Nimetazama, nimeona. Mazuri sana.
Said Hassan kaongoza mwenyewe maandamano ya Mwanza. Arusha jana wakina mama wamefanya juzi, nimeona kwa mazuri sana.
Ilikuwa mazuri nao pia. Nadhani kesho kutwa watafanya Kilimanjaro, watafanya Dodoma.
Ndio. Ndio.
Dodoma atafanyika pia na Rukwa, wamenipigia pigia.
Dar es Salaam hawajafanya bado.
Dar es Salaam wana arrange. Ili waambia sasa nyinyi watu wa aina gani?
Ndio.
Jiji kama hili lililojaa ufisadi. Hili ndio natakiwa mfanye. Na hata Sheikh tulomkaribisha akamwambia wewe tunakukarimisha, fanya hiyo itakunyanyua pia.
Ndio. Walid.
Itakunyanyua, itaonekana unafanya kazi, ufanye hiyo watu watakuona uwezi.
Ndio.
Watamkumbuka hata Sheikh wa zamani, watakuona wewe una jambo.
Ndio. Ndio.
Lazima ufanye jambo ionekane.
Ndio.
Hatari sana jambo. Lakini inshallah Mungu na dua Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Ndio.
Mimi nawashukuru sana mmetuunga mkono.
Sana.
Juzi kikao cha au mkutano ule wa wakuu wa wilaya ambaye makamu wa rais alikuwepo, aliwaambia muungeni mkono Mheshimiwa Mufti.
Ndio. Ndio, Dodoma. Ndio.
Wakuu wa wilaya wote muungeni mkono Mheshimiwa Mufti.
Ndio.
Aliwaambia wazi kabisa kuonyesha hili jambo baba.
Ndio.
Serikali haiwezi kusema wazi wazi, lakini inachukia jambo hili.
Ndio.
Lakini sisi kama watu wa dini natakiwa lazima tuseme.
Ndio.
Tuseme.
Bila kumung'unya maneno.
Sisi tunapita tu moja kwa moja.
Ndio.
Natakiwa upasue hapo na pasua hapo.
Ndio.
Kwa kitu ambacho kilichoko sasa hivi. Niwaambia hii kuzungumza kuhusu kwenye hotuba siku za Ijumaa, kwenye mawaidha mbalimbali, kwenye maulidi, kwenye hafla aina yote, hata kama ni ya mazishi.
Ndio. Maulidi. Ndio.
Ukishamaliza kuzika kuna watu wamebakia hai, lazima waelezwe hawa, kwa sababu yule aliyekufa ameshatangulia na atayakuta yale ambayo ameyafanya akiwa hai.
Ndio. Ndio.
Sasa waambiwe hawa nao walioko hai Ili wajiepushe na mambo mabaya, wakute na wao sehemu yao ya kukaa ni nzuri.
Sana.
Kwa hiyo lazima waeleze jambo hilo. Alafu izungumzwe hii kiasi ya miezi mitatu, minne, mitano, hata mwaka.
Ndio.
Mwambie mashehe kazi ni hii.
Ndio. Na nakushukuru sana Mufti. Unajua hili jambo sasa hivi tulipofikia halichagui dini.
Halichagui.
Halichagui dini hili sasa hivi.
Halichagui dini.
Maana nakumbuka kama Tanga pale. Hatari, vijana wote pale ukiwaona 90% wote ni Waislamu.
Sana.
Watoto wanatoka kwenye nyumba za Kiislamu.
Ndio.